Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked. The People Station.
Radio Citizen. Radio number 1.
Chuchumaa.
Ya, umeweza kusikiza ngoma mbili ambazo zinatamba kutoka Kenya na Tanzania. Nazungumzia Chuchumaa ya Pozze na Chuchumaa ya Rayvanny. Na kwenye line ya simu Kado, tunasemaje, tuko na nani?
Kelechi mwenyewe, the guy with a beautiful voice.
Ujamaa sauti tu Mwenyezi Mungu kampa.
Madada wanaumia na kuambia.
Hey, Kelechi.
Yo.
Kwema?
Kwema baba, nashukuru Mungu anasaidia.
Uko shambani, jikoni, studio ama wapi?
Studio.
Niko studio tu ndugu yangu.
Ah, guessing right.
Jamani, ndugu yangu, kama kuna sauti ambazo zimekuwa missed na kama kuna mtu ambaye yani uwepo wake pia unakosekana kosekana hivi, sisemi kwamba umenyamaza kwamba kama haupo, bali kama kuna mtu ambaye anahitajika, mtu wangu wewe hapo, inakuwaje?
Yeah.
Umekuwa ukifanya nini katika hizi huu mwezi mmoja ambao umepita?
Actually niko natayarisha tu video zangu kadhaa, ambapo nataka nikidondosha niwe nimedondosha kitu cha ukweli. Plus pia niko katika pilika pilika za ku sign mkataba na management fulani mpya hivi.
Ah, ndugu yangu, ushapata, washaanza kutafuta
Yeah. Yeah.
mpaka wanakupa mkataba?
Eh? Contracts.
Yeah.
Sasa hebu niibie siri ndugu yako.
Wapi?
Kuna nini ambacho kinakuja kipya ambacho kinakufanya utamani kusaini mkataba?
Eh.
Usiogope, usiogope. Wewe mwenyewe utaona.
Nimepanic ndugu yako.
Dokezea kidogo Kelechi.
Usipanic bro, relax.
Eh, Kelechi dokezea kidogo tu.
Tudokezee bana.
Ah, kidogo.
Unajua mimi siamini kwamba unaweza kimbilia kwenye mkataba kama hakuna vitu ambao yani vinaonekana vina msimamo. Kwa upande wako nini ambayo ipo tofauti na hii new label ambayo unataka kwenda kusaini nao?
Ni label ambayo imesimama, ni kusimama, yani kama naweza sema kama Wasafi.
Nchini Kenya ama ni outside the country?
Ama ndio Wasafi?
Ama ndio Wasafi yenyewe ambao unataja wewe? Eh?
Itakuwa surprise, usiogope.
Ah, mjomba unanitia shauku.
Tuambie.
Unasainiwa Kenya ama nje ya Kenya?
Ni Kenya tu.
Okay.
Lakini lebo imesimama, umesema imesimama mfano Wasafi.
Wasafi.
Yeah.
Eh.
Mjomba, sasa hii inamaanisha kwamba ukiingia chini ya mkataba mpya vitu gani vina change?
Naam. Naweza sema ni vitu vingi vita change. Kwanza quality ya video zangu na marketing, mambo mengi yata change ndugu yangu.
I say, sisi tunakuombea kheri kwa sababu unapofanikiwa naamini industry ya Kenya inafanikiwa zaidi kwa sababu wewe uwezo wako ni very unique na najua kwamba utaleta mchango mkubwa sana kwenye industry kwa ujumla.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Ndugu zako Rayvanny na Pozze wameachia kila mmoja chuchuma yake, tunasubiri wewe.
Ukamalizia sasa ukafunge sasa yani. Eh?
Yangu naifanyia video pia.
Wanasema you save the last for the best, I'm telling you.
I save the best for the last.
Yes. Yote hiyo.
Yangu naifanyia video na muda sio mrefu nitakuwa naiachia.
Ndugu yangu. Sasa twende pole pole ndugu yangu. Umeisikia ya kwanza iliyotoka ilikuwa ya Pozze.
Pose.
Nipe comments zako kuhusiana na kazi ya Pozze ya Chuchumaa, unaizungumziaje?
Pozze sio mbaya. Iko poa kimpango wake. Kwa sababu kila mtu anakuwa ameandika ngoma na malengo yake. Yeah, so yake kulingamana na vile alikuwa ameitagitia watu fulani, imeenda vile alikuwa ameipanga.
Aha. Kwa hivyo iko unahisi kwamba ameenda kulingana na vile ambavyo ungetarajia hiyo ngoma ifanywe, ama unahisi kwamba kuna vitu fulani vimemiss?
Kuna vitu kadhaa vimemiss, ila sio mbaya pia vile.
Ah, kama nini imemiss?
Kuna rhythm fulani yani imekosekana.
Ehe.
Naona yani hakuna mtiririko fulani, yani kuna mtiririko unakosekana. Unajua kama kuna ile ngoma inaanza polepole, unajua hapa inaanza, hapa inafika climax inaua.
Ehe.
So kuna mtiririko unapotea mahali hapo.
Okay.
Aha, na ya Vanny Boy?
Ya Funny Boy.
Ya Vanny Boy pia iko fresh, ni kale naona ina trend sasa hivi. Yeah.
Wewe unaizungumziaje? Ina mapungufu gani ama ina mambo gani ambayo yamekaa njema?
Ya Vanny Boy mimi naona iko kawaida, yani iko vile anavyoimbaga kila siku, haija change yani, so haina ile kwamba hii ina oomph, unaona.
Hakutoka kwa comfort zone.
Unajua siku zote mtu akiachia ngoma ikiwa ngoma mpya anasema ule amekuja design nyingine hatari sana. Lakini ile ni design ambayo tumeizoea. Kama vile mimi wakati nimetoa ring light mtu amini kumbe pia wewe unaweza ingia huku, unaona, so haina ile kwamba this is a different stuff, yeah, ile oomph.
Aha. Ah, kweli. Umf. Ah. Sasa piga huo. Kwa mfano umepewa Pozze na Rayvanny katika hizo mbili Chuchumaa mbili, gani ambayo utaipatia pointi 100? Ama ipi ambayo utaenda nayo?
Hapo magumu, maana
Piga ua, piga ua.
Nilijua atakuwa tatizo.
zote ziko, mimi nitaenda na Pozze.
Utaenda na Pozze, amejitahidi.
Ah.
Tena obviously tena nyumbani.
Aha. Sasa unasema kwamba originally hii kazi ilikuwa imeanzia studio yako. Yaani hii kazi ulimsikilizisha Pozze the first time.
Niliweka kwa status ikatembea hivyo.
Kwamba wewe ndio hiyo original version ya hii ngoma ilikuwa yani ni vionjo vya ngoma ilikuwa ambayo haijatoka, ambayo ilitokea kwenye studio yako, sio?
Yeah.
Yeah.
Uliweka kwenye status alafu ndo vile kila mmoja akadondoka nayo ama vipi?
Akadondoka nayo, yeah.
Mchuchumaji original ndio wewe basi.
Sasa yako inakuja lini mjomba?
Nadhani mwezi unaokuja mwanzo mwanzo hapo kabla huja mzito.
Aha, kwa hivyo unaifanyia mpaka video.
Yeah, kwa sababu nikiachia bado itaweza kabisa.
Ah, kwa hivyo unaamini kwamba itafunika zote mbili Chuchumaa ambazo zimetoka zote mbili?
Yeah.
Mia fil mia brother. Shukran sana. Neno la mwisho kwa mafans wako ambao wana kiu na wewe?
Sijaacha mziki bado, mimi ni ule ule and najipanga zaidi ya kama vile nilivyokuwa zamani. Yeah.
All right.
Asante Kelechi.